Kwangu mimi sidhani kwamba wanaweza gawana ati kwamba hawa judges wawili waangalie hizi issues au wengine waangalie hizi issues and so on and so forth. Nadhani hiyo haitakuwa sawa kwa sababu yale mambo ambayo yamewekwa, zile unaziita nukta, hizo issues ambazo zimewekwa pale, kila jaji anafaa ajieleze, apatiane a verdict vile ambavyo ameona kwa kila issue, kwa sababu ukisema kwa mfano mkigawanyisha useme hawa waangalie vile hizi na hao wengine waangalie vile, na hao wengine wakose kupatiwa nafasi ya kuangalia issue zingine, labda huyo jaji ambaye alikosa kupatiwa hiyo issue angekuwa na a different opinion.
Na sababu ya zingine,
Okay? And the reason why hiyo koti iko na majaji saba ni kwa sababu kila jaji anafaa kuwe na independent mind kwa kila issue ambayo imekuwa presented pale. So sidhani kama hao majaji wanaweza sema, "Oh, sisi tutaangalia hii issue na hao wengine waangalie ile issue and so on and so forth." Labda kitu ambacho wanaweza fanya ni kwamba wote wanaweza waangalie hizo issues, alafu watakuwa na kikao tena ya kuharmonize judgment yao. Waseme kwamba hawa judges wamekubaliana kwa hii issue, hawa, vile ambavyo mliona kwa ile kesi ya BBI, Hawa wamekubaliana kwa hii issue, hawa wamekubaliana kwa hii issue.
BBI, aha.
Kwa hivyo kwa hizi issue yule mtu atasoma judgment ya hii issue atakuwa yule mwingine akikuja anasema mimi nakubaliana na yale huyu amesema. Lakini kwa kila individual judgment ya jaji tuta expect kwamba kila jaji ajieleze kwa kila nukta umesema ambazo walizitoa pale.
Kila nukta, eh.
Yeah.